Tukiwasilisha na mwendelezo wa dawa ya saba. Maneno yalikuwa ni kama haya. Dawa ya saba. Ewe mgonjwa uliyekosa raha ya afya, maradhi yako hayaziharibu raha za neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kinyume chake huzifanya ziwepo na kuongezeka. Kwa maana kama kitu fulani ni chenye kuendelea, hupoteza athari yake. Watu wa haki wamekubaliana katika msemo kuwa innamal ashya'u tu'rafu biaddadiha, kitu hujulikana kupitia kinyume chake. Tafsiri. Kwa mfano, kama kusingekuwepo na giza, nuru isingejulikana na kusingekuwa na furaha. Kusingekuwepo na baridi, joto lisingejulikana, lisingekubalika. Kusingekuwa na njaa, chakula kisingekuwa na thamani. Kusingekuwa na kiu, kusingekuwa na raha ya kinywaji kama maji. Kusingekuwa na maradhi, afya njema isingekuwa na raha. Muumba mwenye hekima amemjalia mwanadamu aina mbalimbali za viungo na vipawa ili aweze kuhisi na kuzitambua neema mbalimbali zilizomo ulimwenguni. Hii inaonyesha kuwa anataka kumfanya atambue kila aina ya neema zake zitakazomfanya aendelee kumshukuru. Kwa hali hiyo, atampa maradhi ya magonjwa na masaibu kama ampavyo siha na afya njema. Sasa ninakuuliza, kama usingepatwa na maradhi haya kichwani, mkononi au tumboni mwako, ungetambua je neema maridhawa ya afya njema ya kichwa, mkono au tumbo lako na kushukuru? Kwa hakika usingelifikiria jambo hilo hata kidogo, achilia mbali kutoa shukurani. Ungeitumia afya yako hiyo katika mghafala na hata upotofu. Mwisho wa kunukuu. Asanteni.
Haya, asante sana kwa hilo msimulizi wetu Sheikh Suleiman. Kuna msemo wa Kiarabu ambao mwandishi ameweza kuutumia hapa kuwa innamal ashyau tu'rafu biadhdaiha, kuwa kitu hujulikana kupitia kinyume chake, na akaweza kutoa mifano mingi hapa, lakini Sheikh Yusuf natumai utakuja kutueleza kwa uzuri kabisa mifano hii ambayo ameweza kuitumia kuwa kwa mfano, kusinge kuwepo na giza, nuru isingejulikana, na kusinge kuwepo na furaha pia, kusinge kuwepo na giza pia, kusinge kuwepo na nini na mwangaza. Kwa hiyo kuna mengi ambayo mwandishi ameweza kuyatolea mfano, lakini natumai kuwa ufafanuzi mwingi zaidi unaofahamu. Kwa hiyo tupatie ufafanuzi wa kiundani kipi ambacho mwandishi ameweza kukusudia.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Sasa tunakwenda katika kuelewa sasa kutoka katika dawa zilizopita mpaka hapa, kwa nini maradhi ni kitu kizuri badala ya kukiona kuwa ni kitu kibaya. Msemo uliosemwa innamal ashya'u tu'rafu biadadiha, kwamba vitu hujulikana kwa kinyume chake. Kwa kweli vitu duniani Mwenyezi Mungu ameviumba katika wasifu wa viwili viwili, kana kwamba bila ya hivyo ingekuwa tabu kuelewa uzuri wa hayo mazuri yaliyokuwepo. Na mifano aliyoitoa ni kuwa kuna giza ili ifahamike kwamba kuna nuru, kuna mwanga. Bila ya giza tusingefahamu hasa utamu, uzuri na manufaa ya mwanga na ulazima na umuhimu wake. Baridi inakuja ili tujue kwamba katika hali ya kutokuwa na baridi au joto lisilokuwa na baridi, basi tungeweza kulijua joto lingekuwa liko vipi, kwa kuwa baridi ipo. Kama baridi haipo, basi vile vile joto singeweza kujulikana. Hali kadhalika njaa imekuja ili tuelewa vizuri neema ya shibe na kadhalika haya maradhi. Hii ni mifano ambayo inafafanua kuwa vitu viwili viwili Kama vile kulia na kushoto, juu na chini, giza na mwanga, vimekuja kwa ajili ya kufahamisha raha, uzuri, manufaa, faida, umuhimu wa vile vitu vingine. Na upo msemo katika hili hapa unaoenda, ndio maana na Sheikh Said Nursi pia ametaja nukta hii akisema kuwa vitu vikenda katika hali ya kawaida moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, basi ikiwa katika hali moja, kwa mfano ingekuwa hakuna mabadiliko yoyote, kuna giza tu, hakuna mwanga, au hata ikiwa kuna mwanga tu hakuna giza, vile vile maisha yasingekuwa mazuri. Wanasema hata wazungu kuwa change is the spice of life, mabadiliko ni viungo vya maisha. Pia Mwenyezi Mungu amejalia, ndugu msikilizaji wangu mwema, hapa inabidi ufahamu kuwa ametujalia Mwenyezi Mungu vionjo vingi vya kufahamu ladha ya aina mbalimbali na uwezo wa kujua vionjo vya namna mbalimbali vinapatikana vipi. Yaani katika ulimi mathalan au katika mwili wetu tunaweza tukajua hali nyingi sana na tukastarehe, tukapata ladha yake kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotaka itufikie. Kwa mfano tunaweza tukajua sukari na ladha ya sukari tofauti na asali, na utamu wa chungwa tofauti na utamu wa ndizi, utamu wa nanasi tofauti na tikiti. Na ameweka njia nyingi za kufahamu, manake angeweza Mwenyezi Mungu angetaka, la qadar Allah, Mungu apishe mbali, angetuwezesha tuwe tunaonja tikiti sawa sawa na tunavyoonja muhogo. Yaani uwezo wa tukionja tikiti tunapata ladha, tunaisikia, lakini tukionja muhogo tunaelewa ladha hiyo hiyo moja kama ambavyo tungeweza kuonja kitu kingine. Lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea uwezo wa kuweza kupata ladha ya kila aina ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa viko katika hali hiyo, uwezo uko katika hali kubwa kiasi hicho, kama unavyoweza kuhisi joto, unahisi sasa vuguvugu, unahisi sasa uko katika hali ya wepesi, unahisi sasa una afya. Kwa hivyo, kwa upande wa pili, dhidi zake nazo ni nyingi vile vile, ili tuweze kuonja uzuri wa hivyo vitu vyote alivyotuwekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mitihani anayotupa Mwenyezi Mungu katika maradhi ni kutokana na kutuletea upande wa pili wa kuweza kututambulisha uzuri, raha, manufaa, faida ya hivyo